Wananchi oye! Nasema ya kwamba tunawaomba Wakenya, venye tuko na amani sasa hivi, tuzidi kuwa hivyo, na tukiendelea kuwa hivyo, tukumbuke William Samoei Ruto. Wakati wowote unatembea, ukumbuke ile kazi William Samoei Ruto amefanya Kenya. Kwa kweli, William Samoei Ruto ndio show. Nasema hivi kwa nini? William Ruto ametoa Wakenya mbali, na tukianza kuangalia wakati mwingine, William alisema atatoa Wakenya kwa ufukara, na ni kweli tumeona William Ruto amejiandaa kutoa Wakenya kwa ufukara. Sasa lazima turudishe mkono. Mtu akikufanyia mema, umekubaliwa kurudisha mkono. Sasa naomba Wakenya wote mkubali kurudisha mkono kwa William Samoei Ruto, aongeze term yake ya pili, kwa sababu William amepita mtihani ya kwanza, na mtoto akipita mtihani ya kwanza anapelekwa darasa ingine. Najua ile darasa tunataka kupeleka William atafanya vizuri kuliko hii darasa ako nayo saa hii. Wakenya wote nawaomba, mkinisikia, muweke kura zenu vizuri. Hiyo ndio silaha, silaha ya nchi hii, ya kujenga nchi hii, ya kupeleka Kenya mbele ni kura, na hiyo kura tunapatia William Samoei Ruto, tumuongeze muda afanye kazi, amalize kazi yake, because huyu William amefanya kazi mzuri na Wakenya wameona, na kila mtu anataka Ruto arudi uongozi. Nimetembea Kenya nikifanya utafiti kidogo ile yangu, percentage kubwa wanataka William. Wale watu kidogo tu wamebaki wanaringa hapa wakijidanganya ni one term. My friend, umejidanganya. Kwa sababu gani umejidanganya? Utuambie ile kazi umefanya, alafu sisi tuseme ile kazi William amefanya. Yes, tumekubali kuna shida ndogo ndogo, na hiyo shida ndogo ndogo tutamaliza hizo, tunashinda. Hiyo ni shida ya njaa, na njaa na kitu mbaya sana. Njaa ikikuuma, unaambiwa sema hivi na unasema hivyo, kwa sababu wewe umedanganywa, umeambiwa mambo mingi, ilhali unajua na unajifanya, na ukijifanya tutakuelimisha tu vizuri. Wewe bado ni ndugu yetu, hatutakutupa. Vijana wote wa Kenya, mjitayarishe, mchukue kitambulisho, muweke ID, tupatie William Samoei Ruto term ingine. Thank you very much Wakenya, na Mungu awabariki.